Alright, kama bado hujafahamu, hii ndio sehemu ambayo kila siku tunakuwa tunamwaga zile chenga ambazo zimekuwa zikitrend sana kupitia mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia story moko ambazo kila siku zimeendelea kukamata sana kupitia mitandao ya kijamii. So hii ni Planta Media, catch up nasi, subscribe, lakini vile usisahau kugonga kengele ili wa kwanza kuendelea kupata ladha zote ambazo zimeendelea kupop sana kupitia mitandao ya kijamii. By the way, kutoka kwa msanii Diamond Platnumz, moja ya ngoma ambayo ilifanya poa sana na ngoma ambayo ilileta mafanikio makubwa sana kwenye mziki wake kwa muda mfupi zaidi, inawezekana ikawa ni ngoma Yoperemix. Hii ngoma ilitoka mwaka jana 2019 ikiwa kwenye miezi ya 9 hivi. Ngoma hii ni moja ya ngoma ambayo ilikuwa ni kali sana na hata mafanikio ya ngoma hii yalikuja kwa muda mfupi sana. Nikizingatia moja ya ngoma yake ambayo ilionekana kuwa na millions of viewers ilikuwa ni ngoma yake Nana, lakini mwisho siku ngoma hii baada ya kuja ilifunika mafanikio ya ngoma zote ambazo Diamond alishawahi kuwa nazo kabla ya kuwa na ngoma hii ya Yoperemix. Ngoma hii kama inavyokwenda jina lake ni Yoperemix, yani remix. Ngoma hii tayari ilishawahi kuwa na original yake, ni ngoma ya Innoss'B kutokea Congo, akaamua remix kuitengeneza na kumshirikisha msanii mkubwa zaidi anatokea hapa Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz. Na so far ngoma hii imefikia makubwa mengi sana. So kila mwaka ama kila miezi Diamond anakuwaga na post zile ngoma zake ambazo yeye anaona ni ngoma ambazo zimefanya vizuri sana. Hii ni kurudisha asante ama vile vile kuendelea kuwapa moyo vijana mbalimbali, kuendelea kuona kwamba mziki unalipa, mziki vile vile umekuwa ni kitu ambacho kitia nguvu kubwa sana, basi vile mziki unakuwa na kurudishia fadhila nyingi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz aliamua kupost kuhusiana na ngoma hii, ikiwa ni moja ya ngoma ambayo imeendelea kuongoza kuwa na millions of views kupitia ukurasa wake wa YouTube. Lakini vile Diamond alikiri na kusema na kuonekana kwamba sasa hivi kutokea barani Afrika yeye ni msanii pekee ambaye ameendelea kushikilia nafasi ya kwanza, kwani msanii ambaye ngoma zake zimekuwa zikitazamwa sana kutokea hapa barani Afrika, yani kina Wizkid, kina Davido wote aliotupilia mbali, alafu yeye kutokea hapa Tanzania ndio mwanamuziki ambaye amekuwa akiongoza kabisa. So tunaona Diamond licha yake kimuziki inapanda, lakini vile ameendelea kufanya vitu vikubwa zaidi kutokea hapa Tanzania. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliriposti ngoma yake ambayo inafahamika kama Yoperemix akiwa ameshirikiana na Innoss'B. Alafu akaandika kupitia caption yake ni kwamba 7+ million on your hashtag Yoperemix, yani milioni 70 na kuendelea kama millions of viewers ambao wamekuwa wakiendelea kuitazama ngoma hii ya Yoperemix kupitia YouTube channel yake ya Diamond Platnumz. Akaendelea na kusema kwamba words can't explain how grateful I am. Shout at Innoss'B, they don't know what is coming. Alafu akaweka kitu fulani hivi kama bomb. Aliandika hivi, yani maneno haiwezi akaelezea nini ambacho nataka kuelezea. Lakini vile vile akaendelea kusema kwamba at official Innoss'B, yani akamtag official Innoss'B ambaye yeye ndo alikuwa mwenye hii nyimbo, alafu akaamua kushirikiana na Diamond Platnumz. Akaendelea na kusema kwamba they don't know what's coming. Alafu akarusha kama kombola, yani hawafahamu nini ambacho kinakuja. Akaendelea kutag maeneo mbalimbali ikiwa na kufahamisha kwamba Diamond sasa hivi yuko kwenye ile tour yake ambayo aliweka ndani ya mwaka 2020 kwamba atakuwa anazunguka sana, na kwenye list ya tour yake alikuwa na maeneo ambayo mpaka anafika mwezi wa 7. So aliendelea kuandika Belgium, I can't wait to see you, alafu akasema this Friday March 13, then Helsinki and Finland Saturday March 14. Hizo ndo mambo ambazo amesema ambazo Diamond pia atakuwa anahusika zaidi kwa ajili ya kudondosha burudani ya Yoperemix. So far mwanamuziki huyu ameendelea kuwa ni mkubwa zaidi, ameendelea kukua zaidi na zaidi, kila siku ameendelea kukamata nafasi mbalimbali ambazo zimekuwa ni heshima kubwa sana kupitia muziki ambao amekuwa akiufanya. Kufikisha milioni 70 na kuendelea, kama ni ngoma ambayo imekuwa ikitazamwa zaidi, naweza nikasema kwa bara la Afrika ni bonge moja la step, kwa sababu sisi tayari tunafahamu muziki wetu ni muziki ambao bado haujatoboa kwa kiasi hicho. Nikizungumzia muziki wa mambele, hii issue inaweza ikawa ni kawaida sana, lakini ukija kwa muziki wa bongo, muziki wa Afrika, basi naweza nikasema Diamond ni msanii ambaye alijaribu na mwisho siku kujaribu kwake kumeleta vitu vingi sana, faida nyingi sana, na kuonyesha kwamba mtu unaweza kufanya ngoma kali, mziki mkali na ukafanikiwa vikubwa zaidi kama vile Diamond alivyoweza kufanikiwa kupitia ngoma hii ya Yoperemix. Vile vile hii ni ngoma ambayo imempa nafasi nyingi sana ya kupata performance kwenye sehemu nyingi sana kubwa kupitia ngoma hii kuwa kali. Tunafahamu ngoma ikiwa kali basi mahitaji pia watu yanakuwa ni makali, yani mengi zaidi. So far ngoma hii ya Yoperemix imemfanya Diamond kupanda kwenye majukwaa mbalimbali ikiwemo majukwaa ya FIFA Awards na vitu vingi zaidi ambavyo vimekuwa vya heshima kuanzia 2019 mpaka 2020. Na bado ngoma hii imeendelea kuwa kwenye mainstream, yani ngoma ambayo tayari imefika vizuri kwenye sehemu ya Spotify, ni ngoma ambayo kwa YouTube imeendelea kutamba sana.
Lakini vile ni ngoma ambayo kwa Diamond Platnumz imeendelea kushikilia kama nafasi ya kwanza. Ni ngoma ambayo imempa heshima kubwa sana, ni ngoma ambayo bado imeendelea kusimama kuwa ni ngoma kali kuliko ngoma zote ambazo alishawahi kuwa nazo. Bado tunafikiria kwa sababu huyu ni msanii mkali, lakini vile ni msanii ambaye huenda atakuja kuvunja rekodi nyingine tena. Hii ni rekodi ambayo iliwekwa kwa 2019 ambayo bado inaendelea kusambaa na kutembea zaidi na zaidi. So far inawezekana msanii huyu Diamond Platnumz kwa ngoma yake hii akafikisha hadi ma millions of viewers ambao wameendelea kuwa ni wengi zaidi. So Diamond ameendelea kutag kitu fulani hivi, kama umekuwa makini sana kupitia caption yake, baada ya kumtag Innoss'B na kusema kwamba they don't know what's coming, alafu akarusha kombola, yani hawafahamu nini ambacho kinakuja, alafu akarusha kitu fulani kama kombola ndio ambalo limekuwa linakuja. So naambia kwa mara ya kwanza kabisa Diamond baada ya kuona mafanikio ya Yoperemix baada ya kushirikiana na Innoss'B. So huenda watu hawa wawili wana chemistry ambayo inaleta mafanikio makubwa sana. So Diamond akaamua kualert kitu kipya kwamba huenda yeye na Innoss'B wamekaa tena chini na kutengeneza ngoma kale ambayo inaweza ikaja hivi karibuni ndani ya mwaka 2020. So tunafahamu tayari Yoperemix imekuwa ni ngoma kali sana na combination yao imeonekana kuleta vitu vikubwa sana. Basi ni nafasi pia kama msanii kutafuta sehemu nyingine tena ambao wanaweza wakamingo kwa pamoja alafu kutengeneza ngoma kali. Mara nyingi sana mtu ambaye ameshawahi kufanya collab na msanii fulani alafu akapata ngoma kali, basi anakuwa anatamani zaidi kufanya kazi na msanii huyo, akiamini kwamba watu wengi sana wanakuwa wakiappreciate kuona pamoja ama kwa pamoja wanaweza wakatengeneza kitu kikubwa zaidi. Mfano mzuri ni Tetema, ngoma ya Rayvanny na Diamond Platnumz inayokwenda kwa jina la Tetema. Hii ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana kwa mwaka 2019 na hii ni ngoma ambayo vile ilimwasisha msanii huyu Rayvanny kuendelea kuwa na collab nyingi sana na msanii Diamond Platnumz. Ikaja kwenye Tetema Remix, Diamond akahusika na ngoma zingine nyingi sana ambazo Diamond alikuja kuhusika. So vile vile hata Diamond pia ameona kuna vitu vingi sana huenda kwa Innoss'B ambavyo wakifanya kwa pamoja kuna kuwa na ile chemistry ambayo inaleta matunda mazuri zaidi. So watu hawa wawili wameendelea kukiri tena kwamba wako live pamoja na mwisho siku hivi karibuni watatoa ngoma ambayo itaweza kuharibu kabisa na kuvunja rekodi ambayo walifanya kupitia ngoma ya Yoperemix. So far unaambia producer ambaye atahusika na ngoma hii ni Lizer Classic, kwa sababu mpaka sasa hivi tunafahamu Innoss'B sasa hivi anaishi sana Paris, maeneo ya France. Alafu Diamond Platnumz pia alikuwa maeneo hayo kwa ajili ya show. So jana usiku Diamond aliamua kutag kitu ambacho pia kilikuwa ni alert ambao huenda ngoma hii kati ya yeye na Innoss'B itakuja very soon baada ya kutoa ngoma Jeje. Ngoma Jeje kuonekana ni ngoma kali kabisa, basi huenda msanii huyu Diamond Platnumz akawa anakuja na ngoma hiyo pamoja na Innoss'B hivi karibuni. Alipost hivi akiwa pamoja na Lizer Classic, alafu akaandika Lizer Classic, hiyo kama Lizer anaendelea kutengeneza mabiti ya ngoma mbalimbali. So far inawezekana hii ikawa ni mdundo wa pili ambao Lizer anausuka kutoka kwa Diamond na Innoss'B, alafu akatuletea ile ngoma kali kabisa ambayo itatikisa kabisa barani Afrika. So ngoma ya Innoss'B na Diamond Platnumz Yoperemix ni moja ya ngoma ambayo mpaka sasa hivi pia imekuwa na mapato makubwa sana, mauzo makubwa sana, sio tu Tanzania lakini unaambiwa Ufaransa pia Kongo, kwa sababu hizi ndio sehemu ambazo ngoma hii ilishika zaidi. Lakini vile vile Afrika kiujumla ngoma hii imeendelea kuwa ni ngoma ambayo imekuwa ni kali sana. Diamond anaamini sana ngoma ambazo zinahusisha kuimba na kucheza, huenda ni ngoma ambazo zinakuwa na mapato makubwa zaidi, ni ngoma ambazo zinakubalika sana kwa sababu ni ngoma ambazo zinaweza zikatumika sehemu yoyote. Ukizungumzia kwenye show za muziki, hii ni ngoma ambayo watu wengi sana watakuwa wanapenda kuisikia. Ukizungumzia sehemu ambayo watu wanapenda kusikiliza muziki, hii ngoma pia inaweza ikasikilizwa. So ni ngoma fulani ambayo inakuwa na mambo ya kubang zaidi, lakini vile ni ngoma ambayo imekuwa ni kali sana na kuleta mafanikio makubwa sana kwa mwanamuziki Diamond pamoja na huyu official Innoss'B ambao walihusika kutengeneza ngoma hii ya Yoperemix. Na unaambia kupitia ngoma hii ya Yoperemix vile imemsababishia Diamond Platnumz kuwa karibu sana na maproducer wakali kutokea nje kabisa ya barani Afrika. So tunafahamu Diamond alikuwa karibu sana na mume wake Alicia Keys, na huyu unaambiwa ndo mtu ambaye alikuwa anaendelea kusuka mabiti mbalimbali kwa ajili ya Diamond Platnumz baada tu kuona kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye anasuka ngoma kali zaidi. Kwa hiyo so far tunaamini kabisa kupitia ukaribu ambao Diamond ameendelea kukusanya na mafanikio yote ya ngoma hii ya Yoperemix, unaona kuna vitu vingi sana ambavyo vitakuwa vinaendelea kuja. So hii ni ngoma ambayo imeongoza zaidi sio tu Tanzania, lakini ngoma ambayo imeendelea kupendwa sana ya barani Afrika na ni ngoma ambayo imekuwa ikikubalika zaidi. Kwa haya ni mafanikio makubwa ambayo Diamond aliyapata kwa kutumia mziki wa Afro Bongo, yani Kongo alafu ukichanganya na Tanzania inakuwa ni vitu fulani ambavyo vimekuwa vina mashup kali sana. Na ndio maana sasa hivi ukizingatia hata ile ngoma yake ya Inama bado ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana, kwa sababu hii ni mix up pia ya Afro Bongo, yani ni ngoma ambazo zinakuwa zinachanganya mziki fulani ambao huenda watu wengi sana waliusikia zamani, lakini this Unakuja lakini kwa kiwango kingine zaidi. So huu ni mziki ambao Tanzania tumekuwa tukifanya. Huu ni mziki ambao Diamond ameamua kuufanya na kuupeleka kwenye next level, na mwisho siku mziki unaendelea kuwa ni mkali sana na pesa mingi inakuwa inapatikana kupitia mziki huu ambao Diamond alikuwa ameamua kuiwekeza. So nafasi ya kwanza Tanzania ni ya Diamond Platnumz, nafasi ya pili vile ni ya Rayvanny, lakini tunaamini kwa spidi kubwa ambayo ameendelea kuendelea nayo, huenda mpaka Tanzania inaweza ikatoboa kabisa katika mziki ambao umekuwa na ufanya na kuanza kuwa na kolabo mbalimbali na wasanii wakali kutokea nje kabisa ya bara la Afrika. So unaweza kudondosha comment yako, ngoma gani kali nyingine ambayo unahisi Diamond Platnumz amekuwa nayo, lakini vile unaamini kabisa kwamba kwenye hii remix nyingine ama ngoma nyingine ambayo inakuja kati Diamond na Innoss'B inaweza ikawa ni mashup kali, inaweza ikawa na chemistry kali kama Yoperemix, ama ni ngoma ambayo haitafanya poa kuziba lile pengo ambalo Yoperemix ilifanya ndani ya mwaka 2019. So endelea catch up nasi, stick on hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Oh.